Alright, mambo vipi? Langu jina presenter Leroy 254 na pia tuko na Tumbili TV and also Walter Wanyes TV. Tumekuja kutafuta ma celebrity, the current celebrities in town. Tuko naye VG. Mambo vipi?
Niko poa sana.
Uko freshi?
Kabisa.
Ulikuwa na beef na Tumbili. Nakwaje?
Ah, Tumbili, Tumbili kwanza, kitu ya kwanza wewe.
Eh.
Wewe una support mtu wa Mombasa na wewe tumeishi na wewe hizi street za Nairobi.
Ehe.
Hiyo kitu iko ni bamba. Ikufikie Tumbili, jua tu hiyo niko na grudge na wewe.
Eh.
Yeah.
Lakini VG, wewe unasema hivyo, nimeona Munaswar jana pia anapiga kelele anasema Tumbili alienda Mombasa msupport. Sasa mnataka aje?
Unajua sasa nini hii ubishi inatokea pale.
Ehe.
Tumbili ana support opponents wetu.
Ehe. Ah, kulikuwa na team?
Munaswar na Mbalimbali hawa watu ni ex. Unajua Munaswar na Mbalimbali walikuwa wakutane kwenye ring, lakini sasa kilo za Munaswar zikazidi za Mbalimbali.
Ah. Mhm. Za mbali.
Sasa kuanzia hapo wakakuwa na ile beef.
Ah.
Alafu mimi na Mbalimbali ni ilikuwa opponents. Yeah, saa tunge rhyme pamoja.
Ah. So ni team?
Mi ni team Munaswar huku.
Oh, nyinyi KG zenu pale.
Mimi na Munaswar KG zetu ziko juu kidogo, saa tungeweza kusupport Mbalimbali.
Ah, ah. Mhm.
Yeah.
Kuna watu wajui unatokea wapi bro?
Mi niko Nairobi kikazi, naishi Ruai.
Mhm. Mhm.
Nafanya huko kazi at shule inaitwa Elimu House.
Mm.
Tuko na swimming pool by the way, tembea huko.
Mhm.
Huwa tuko na field, tuna offer events zozote kama wedding, anything.
Mhm.
Elimu House.
Huko hivyo.
Alafu home ushago sasa ni Kitale, nimesomea Kiungani, Kiungani Secondary.
Mhm. Mhm. Mhm.
Watu wa Kiungani, big up.
Aha. Aha.
Nice to meet you.
So jamaa pale amekula kitabu pia by the way, amekula kitabu pia by the way. So bro, hii match ulijipataje umeingia kwenye match bro?
Hii match by the way, big up Alfayo.
Mhm.
Alfayo aliquit na mimi nikaomba ile chance.
Aha.
Sasa kuomba ile chance, maybe Mungu alikuwa amepitia kwa Alfayo awache ndio mimi naye niinuke.
Mhm. Mhm.
Saa venye aliwacha mimi nikatokea na video nikaomba Obinna, nikasema wanipatie chance.
Mhm.
Wakenya nao ni nani wakanisaidia kutag Obinna, ikamfikia.
Mhm. Mhm.
Obinna naye ni nani akasema wacha tupatie huyu kijana juu amejitokeza na moyo wake wote.
Aha.
Wacha tumpatie chance tuone vile ata behave na vile ata perform.
Aha.
Yeah.
So in short pale unajaribu pia kutuambia Alfayo pia amechangia kwenye safari yako ya boxing maybe.
Alfayo pia amechangia kwa sababu kaa si Alfayo kutoa ile video asingekuwa hapa.
Mhm. Mhm.
Alfayo big up sana.
So you are one of those men, kwanza big up sana kwa sababu watu wengi wapendi ku appreciate the other fellow men. Wanapenda tu kunyamazia yake sha win amewin tu.
Yeah.
So bro, ulipoingia kwenye ile match kwanza, ushapiga boxing before?
Mi sikuwa nimewahi piga boxing and that was my first time actually and I did my best.
Aha. Aha. The last fight ulipiga ni pale Kitale ukiwa high school, eh?
Yeah, the last fight I made, that one was in high school with deputy, not deputy, duty teacher, teacher on duty.
Eh, ulipiga na mwalimu.
Sikumpiga. I was about, alinipiga bana,
Alikunyorosha. Eh, noma sana, noma sana. So ulipoamua ile kitu, what was going on in your mind that time unasema wakati umekuwa contacted ya kwamba unaingia kwenye box?
Wallahi tena. Me I was ready.
Mhm.
Ukiangalia kwa video, I was ready na nilikuwa nimeshajipanga.
Mhm.
Nilikuwa nimesema juu ilikuwa imebakianga time fulani hivi before Mbavu Destroyer atoke.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa nimesema nita challenge Majembe.
Ah.
Bazua Onyato Majembe.
Aha.
Lakini sasa hatukukuwa na ile hype. So nika quit kidogo nini simu, si unaelewa tu changamoto za mtaa wakati una kakitu.
Mm. Mhm. Mhm.
Hivyo.
Na kwa ile match ulikuwa unajua kuna gari bro?
Time niliona gari, nikasema wacha nijitume.
Aha.
Tulikuwa tushaambiwa.
Aha.
Tulikuwa tushaambiwa kuna gari na niliweka kwa hiyo match 1.5 week before the game.
Mhm. Hebu nikuulize swali personally. Kule home kuna mtu ashaikuwa na gari kwenye ile familia yenu?
Kwa familia yetu kunao, lakini sasa ni zile sub branches, unaelewa.
Zile za mbali kidogo.
Lakini I'm the first person, not I won't say a person, but grandchild to own a car by this age.
Mhm. Mhm. Uko na miaka ngapi bro?
21.
Eh, siku hizi 21 wako na magari. Alafu watu wa forex pia ni wa 21 wote.
Wa 21 wote, eh.
Anyway, so ulipoingia kwenye ile boxing sasa wanaitana mbali mbali pale tukaona ukakam. Kwanza wewe ndio uliitwa kwanza.
Mi ndio nilikuwa wa kwanza.
Ulipoingia pale ndani, what was going on in your mind bro?
Before niingie, nilienda kwa hizi zile nini loo za huko changing room.
Mhm. Aha.
Nikajiwatch kwa kioo, nikafunga viatu, nikasema Fiji you can do it.
Aha.
Na nikatoka.
So kumbe it's true, Mufasa alikuwa anasema jana ama sijui juzi ya kwamba sijui ni Mufasa ama Ranger alisema before hata uingiange kwa boxing kuna ile tu tense ingia, lazima unakimbia kwa washroom kwanza.
Yeah. Lazima ukimbie mahali ujiambie I can do it.
So pale ulijimotivate tu.
Nilienda nikajiangalia kwa kioo, nikajimotivate kwa sababu mbalimbali mbwembwe na zile vitisho walikuwa na pressure bado ya online.
Nice to meet you.
Watu wamemsupport, sasa mi unapata sina any supporter. By the way, tukiingia hapo kwa fight nilikuwa na only 4 people.
Wenye walikuwa na kusupport.
Those are my cheers. Hadi mi nini hizo tickets nilipatia wale watu wanne. Hizo zingine nikapatia marafiki, hata wengine sikuwa nawajua, walikuwa wamelemewa tu kwa gate. Nikasema ah, sasa hizi nitafanyia nini na sitaki kuuza.
Wacha niwape.
Nikawapatia.
I think nilikuwa watano kwa sababu ukisikiza video yangu fulani kuna pahali nilikuwa nasema huyu jamaa atapiga mbalimbali. Lakini big up sana. Kwanza congratulations kwa kushinda hiyo match. Uliposhinda ile match ulikuwa una feel vipi pale?
Kitu ya kwanza sikujiamini, sikuamini nimeshinda match kwa sababu time niliwin hata bado nilishikiliwa, sikuwa najielewa kama nimewin. Mi nilijua bado game inaendelea. Sasa wakati wa shanta hata bado sijatangaza mshindi nisharuka juu. Wakati niliambiwa Fiji ushamaliza game.
By the way guys, speaking of that, tumekuja na Fiji kuchukua gari na ukiangalia hapa nyuma ni mnyama ya bosi kama bosi. Huyu ndiye alitoa gari.
Mnyama ya bosi huyu ndio alitoa gari.
Na already Fiji, hebu onesha watu key.
Mr. Ibrahim Ahmed. Na niko na key. Gari mlikuwa mshaiona.
Sasa key saa hizi ndio hii.
I'm the new car owner in town.
Washow kwa kamera.
Hey.
Waoneshe, waoneshe.
Zero mileage ndani ya
Kijana ako na gari.
Wow.
uko na gari.
Kuna jamaa anasema hata hujui kudrive. Utadrive aje gari?
Kujua kudrive si shida.
Issue ni ukuwa na gari.
Issue ni ukuwe na gari na bado si nilishalipwa, kwani kuingia driving school ni pesa ngapi? Na ni mwezi ngapi?
3500 mbili tu.
Alafu gari yangu ikikaa miezi 2 nikuwe naiosha naiwasha nagurumisha mpaka pale narudi.
So
Bado naenda driving, nikishamaliza lesson nakuja nachukua gari naendelea kusharpen. Sitajua kuendesha gari, narudi hata nikireverse mpaka pale nirudi nipake asubuhi nitoke niseme hii ni gari yangu, kwani nani ananikimbiza?
unakimbia mpaka hapo nyuma unarudi.
Nani niambia mbona Fiji hujui kuendesha gari?
Noma sana, noma sana.
Alafu
So tukupie tu wiki mbili tatu utakuwa unakimbiza
wiki mbili nitakuwa naendesha gari mwenyewe.
Hii month.
Hii month.
hii mwezi.
Month of April.
Machampion wenzangu, manzee mjipange, lazima tutapiga road trip. Pia game ikitokea mbali, kaa mbali mbali mali yako, tunaenda huko mbali na hii gari.
Wakae mbali mbali,
Hiyo hamwezi elewa hiyo.
Hiyo mwezi elewa.
wanaenda huko mbali.
By the way, speaking of that, hii gari yako nani mtu wa kwanza unafikiria kumbeba pale, kumpea lift pale?
Mtu wa kwanza kubeba hapo ni wazazi bwana. Lazima wazazi wawekee maombi. Nimwambia mzae nikifika nyumbani unaweka mawe, ashajua.
Dad.
Ashajua. Siku hizi weka mawe ni M-Pesa, maombi. Na kitu yoyote yenye una benefit ndio tunaita weka mawe.
Enye inakubenefit. Mawe.
Sasa weke maombi, hiyo story tufunge.
Speaking of that, wazazi walikuwa na feel aje the first call walikupigia, walikuambia aje?
My dad was proud of me and alisema tu hajai zaa mwanaume muoga and I was born to win. Aliniambia tu hivyo, hiyo ndio mambo dad aliniambia. Akaniambia he is always praying for me. Kitu yoyote mbaya isi happen tukiwa hapa. Hata aliombea hadi opponent. Kitu yoyote mbaya kisi happen.
Talk to mates. Ongelesha mates.
Meds bana, shukran. Shukran kwa gari, big up. Mimi nakushukuru tu sana kwa kucome through. Ni wewe uliniinspire by the way, nikasema nilikuwa nime give up hapo mwanzo mwanzo, nikasema ah, wacha tu ni fight hata nikipata hiyo 50K at least itaniboost hata nirudi shule hivyo nini nini. Saa Meds naye akatokea from nowhere.
Kaweka gari.
Akaweka gari. Kuweka gari mimi naye ni nani? Nikasema hapa lazima hii gari nichukue na bado nichukue hizo 100 Gs.
Ukapita na gari. By then ingekaa funny sana gari kutoka Nairobi kwenda Mombasa, au sio?
Manze inge sound vibaya. Juu Mombasa hapa walikuwa na mbwembwe bana, wanasema huyu round 1 atoboi, huyu nini nini. Mimi hadi nilikuwa sikukuwa na mtu ananipenda kwa kweli. Lakini wakati nilimaliza hiyo fight, watu wa Mombasa ni marafiki zangu mbaya mbovu, hadi wanataka niende huko. Yeah.
Neno moja kwa Oga Obinna.
Ah, Oga, Mungu akubariki tu sana kwa kutuinua si kama youth. Ubarikiwe. Najua kuna watu wanaongea, lakini sisi wenye tusha benefit ndio tunajua ugumu umepitia. Najua hujalala kwa hizi miezi kama 4. Najua na niko sure. Wewe shukran kabisa. Kama si wewe singepata. Pia kuna ule msaidizi wake Mavo. Mavo ndiye alinicontact akanipatia hii chance akabonga na Oga. Mavo pia ubarikiwe manze. Pia endelea kuinspire youth Wale wako. Pia si naye tukiendelea kugrow tuwezi sahau ukiangalia mtu kutoka chini.
Pia utainua
Pia wewe unasema acha nikufe asonge, legacy isikufe, hivyo hivyo tu.
na ile legacy isikufe. Ah. Speaking of kuinspire, Tajiri Mebs amesema ana offer free classes kwa Mr. Clear the Air, Mbavu mbalimbali, Mnaswar, wote anawahitaji waweke pale forex trading for free. Alafu pia atakuwa anawapea fare ya kufika kule na lunch ya kufika pale mpaka ujue forex, au sio?
Yeah.
Bosi anafanya mambo yake.
Yeah.
Your last word kwa mafans wako bro. Saizi uko na key. Jamaa ako na key bro, ako na key. Your last word.
Mafans mnajua tu ni Fiji.
Uh-huh.
Siku hizi nashangaa mnaniita Commander, Aquaman, weka maji. Hiyo yote ni jina yangu Fiji the Boxer. Mi nabambika tu na nyinyi manze. Na bado tu nazidi kuwashukuru. Kwa kila interview nitaenda. Mafans big up. Mungu awabariki bana. Najua mwanzo mkukuwa mnaniamini lakini mkafika mahali mkasema, ah, acha tujaribu boys wetu, na sikuwaangusha.
Lakini saizi
Fans wote, may God bless you bana. Muendelee na hiyo support. Najua ni nyinyi mkibonga mnatuinua pia.
Asante sana bro kupiga story na wewe. Imekuwa amazing sana kupiga story naye Fiji, the owner, the new car owner in town.
Walai tena. Yeah. Ona in town.
Na mimi ndo nitakuwa nabeba wa kwanza leo nikirudishwa hivi taona direct.